Kuna mambo wenyewe tunajipa sisi, hata nyumba za harusi watu hawaswali. Bali wewe ukioa, ukiingia kwa bibi harusi muulize umeswali? Anaanza kuambia nina siku 3 sijaswali, nilikuwa nina piko juzi. Wewe uliza, nyinyi kama mmeshaulizaga wake zenu au mnaparamia tu. Dua haraka haraka maziwa hapo ndio unajua wewe. Wewe muulize umeswali? Anakutolea macho hivi. Hata kungu ya mwambii swali. Eti kupaka hina piko, hawaswali wale. Sasa akichukua udhu ataifuta, si bora baki hivyo hivyo. Ina maana gani sasa? Wallahi haya mambo yamejaa, hawaswali mpaka nyumba za watu wa sunna. Bibi harusi ana siku 3 anafanywa scrub, anatolewa nongo, pako machicha, pako nini, asuguliwa huku, huku. Si mwari. Mwari ndo nini? Haswali. Kwa nini anakusubiri kuolewa? Kwa hiyo unaingia kwa mke wako ana siku 3 hajaswali. Wewe unachojua ni maziwa tu na juisi. Haya ni matatizo makubwa. Na sikwambii wale wenye shughuli wale, mama harusi, bibi harusi pale, si shangazi harusi, wale wameshughulishwa. Basi kama pana mahala pa kupewa udhuru sisi ni katika hali kama hizi. Lakini hebu angalia watu waswali, mapambano makali, mishale inatupwa, mikuki, kama ni leo bunduki zinalia, mabomu yanapigwa, ndege ziko zinanguruma, na mswali hivyo hivyo hata kama unatembea. Vipi haya matukio mengine humu mwetu? Kwa hiyo hii milango hii tukiisoma tuizingatie, tuna uzembe mkubwa sana.